Endelea kuzungumza na watu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumsupport Asma, na bahati nzuri tumekutana na Shamira mwenyewe. Uko poa?
Poa, mambo.
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Eh bana, pole, nimeona uko busy sana siku ya leo.
Yeah.
Nikaa najiuliza keki imetoka kwetu nini?
Yeah, yes.
Hivi huwa umejisikiaje kwanza kuja hapa siku ya leo kumsupport Asma akiwa kama mdogo wako, naweza kusema hivyo?
Nimejisikia vizuri kwa sababu mimi ninapenda mambo ya wanawake na wasichana. Napenda nikiona msichana anapambana. Nimekuwa nikifanya kazi hiyo kuwezesha wanawake na wasichana tangu mwaka 2016 mpaka sasa hivi kupitia taasisi yangu ya Mwanamke na Uongozi. Kwa hiyo nimefurahi. Nimeona binti mdogo mwenye ndoto ambaye hakuamua ndoto zake kuziweka kwenye boksi, ameamua kutoka na kupambania ndoto zake. Kwa hiyo binafsi nimefurahi, lakini kubwa zaidi kama dada yake nimemfahamu Asma kwa muda mrefu, navutiwa na jinsi anavyopambana, anavyojipambanua kama binti. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kuwa hapa leo.
Nimechunguza umekuwa ni mtu ambaye uko mstari wa mbele sana kusupport vijana. Hata last time kwenye issue ya kiredio nilikuona. Kitu gani ambacho kinakugusa moyoni mpaka wanasema ngoja nisogee kusupport wadogo zangu?
Naamini tu kwamba vijana wote wana uwezo, ila wanachohitaji ni kutiwa moyo na kuaminishwa kwamba wanaweza kuwa vile wanavyoweza. Kwa hiyo kwa sisi wengine, mimi siwezi kusema nimefanikiwa sana, lakini niko kwenye nafasi ambayo ninaweza kuongea na mtu ama nikamtia moyo na akaamini kwamba anaweza. Kwa hiyo niliamua hiyo iwe sehemu ya maisha yangu, nitumie asilimia kubwa kujitoa kwa ajili ya vijana wengine ili waamini kwamba wanaweza, wasikate tamaa na wasiogope.
Hivi Shamira una vipaji vingapi?
Mimi ni kiongozi. Unajua kuwa kiongozi maana yake ni kuongoza watu wengine pamoja na wewe kufikia ndoto zao au ndoto zenu. Kwa hiyo mimi naamini naweza kufanya kila kitu ambacho Mungu amenibariki, lakini kikubwa napenda kuona watu wengine na wao wanafikia malengo yao. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tulikuwa tunajua ni dansa kwenye video ya Inama bana. Oya. Yaani umeigiza vizuri kinoma. First nataka ni kama nitakuwa sijakosea, hii inaweza kuwa ni project yako ya kwanza kuonekana kwenye video ya Zuchu eh? Ulivyoambiwa kwamba Shamira njoo uonekane, ulipokeaje na ugumu ulikopo wapi location?
Haukuwa ugumu kusema ukweli, nisidanganye, kwa sababu Zuchu nafanya naye kazi muda mrefu, ni rafiki yangu pia. Kwa hakukuwa na ugumu kwa sababu scene ambayo nimeifanya ni majukumu ambayo nayafanya kila siku. Kwa hiyo ni kama tu kamera iliongezeka. Of course sio kila siku kwamba huwa namfukuza Simba, lakini kuhakikisha kwamba Zuchu akiwa stejini au akiwa kwenye kazi zake za kila siku anakuwa comfortable na vitu vyake anavifanya vile anavyoona ni sahihi. Mimi na Zuchu tuna chemistry, tunaongea na tunasikilizana kwa haraka, na nimekuwa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu, ni vitu ambavyo nafanya kila siku.
Diamond alikupa maua yako alivyomaliza kushoot.
Of course yeye alikuwa ananielekeza kwa sababu nilikuwa mwanzo nilikuwa kama na unajua mipaka. Kwa hiyo nilikuwa kama nafanya kwa mipaka, lakini yeye akaniaminisha kwamba no, unatakiwa uwe mkali, yani fanya hivi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananidirect.
Zuchu ni rafiki yako sana, hata yeye mara kadhaa amekuwa amesema na wewe pia umekuwa ukisema, na this time around Zuchu ni mtu ambaye watu wanamwattack sana mtandaoni kwa namna tofauti tofauti. Binafsi kwa kama rafiki, unapokuwa unaona hivyo vitu, wewe unajisikiaje?
Zuchu she's strong. Watu wengi hawajui kama Zuchu ni strong sana. Yaani amechagua hiyo kazi. Hakuna msanii ambaye hawezi kuatakiwa. Na yeye of course ni ana nyota, anafanya vizuri. Kwa hiyo kama mtu unataka kila siku kusifiwa, labda uwe mchungaji. Lakini kwa anachokifanya hiyo ni sehemu ya maisha yake. Siwezi kuzungumza chochote tofauti na hicho. Yeah.
Na anapokuwa anapitia labda vitu kama hivyo, watu wanamwattack na nini, kama rafiki huwa una play part gani? Kwa sababu hata this time around kuna issue ambayo inaendelea ambayo inagusa ndoa yake na nini, kama rafiki
Kama rafiki naendelea kuwa rafiki. Yeah.
Poza.
Yeah, sababu marafiki, majukumu ya rafiki kila mtu anayajua. So hakuna kipya na ambacho naweza fanya. Hakuna, yani hatuwezi sisi kubadilisha mfumo wa maisha yetu kwa sababu kuna kitu. Sisi tunaendelea tu.
Yeah.
Bana, thanks for your time. Lakini comment ambayo huaga nakutana nayo mara nyingi na nikasema nikutana naye nitakwambia, kuna mtu mmoja akacomment bana, huyu dada kila anapoenda sijai kumuona kichwa wazi.
Aha, yeah.
Ushakutana na hiyo comment eh?
Nishazoea, ninaona sana.
Ni malezi uliolelewa ama ni hofu yako tu imani?
Hii kuvaa hijabu, Mtandio kufunika kichwa.
Hijabu kufunika.
Haya ni matakwa ya Kiislamu. Mimi ni binti wa Kiislamu. Kwa hiyo yako mengi, of course. Naendelea kujitwist, kujitune kwenda huko. Lakini hiki ni moja kati ya vitu ambavyo mimi naviweza katika dini yangu. Na namuomba Mungu anifanyie wepesi niweze vyote, na pia nachukua nafasi hii kuwapa hamasa mabinti. Siogope, unaweza kuvaa hijabu yako na maisha yakaendelea. Sio kikwazo, hijabu sio kikwazo cha binti kufikia ndoto zake.
Shukran sana and thanks for your time.